Ukitaka kusoma, ukitaka kujua, njoo kwa Ustadh Shafii. Hiyo ndo nyumba ya imani na nyumba ya elimu. Mma.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Hata aibu hana. Mchana kweupe, hii tukio limetokea Tabata.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Nimekupata. Unasemaje?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Nakufuata vizuri, unasemaje?
Unanisikia vizuri?
Nimekufuata sasa.
Si umesema unataka kuwa Muislamu?
Ndio.
Basi kuna maneno nitakuwa na kusemesha alafu na wewe utakuwa unafuatisha. Tukimaliza hapo basi utakuwa tayari ushakuwa Muislamu na utaanza harakati za Uislamu, yaani kwa maana kuswali ama kusoma Uislamu, ujue Uislamu wako.
Ndio.
Uko tayari?
Nasemaje?
Umeshakuwa tayari?
Nipo tayari.
Haya, sema bismillahi rahmani, bismillahi
Bismillahirrahmanirrahim.
rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
la
wa ashhadu
ashhadu
anna
alla
Muhammada
Muhammad
Rasulullah
Rasulullah.
Rasulullah. Na akili kwa moyo
Na akili kwa moyo.
Na natamka kwa ulimi.
Wasemaje pale?
Na natamka kwa ulimi
Anatamka kwa ulimi
ya kuwa
ya kuwa
hapana mola
hapana mola
apasaye
apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa
isipokuwa
ni Allah,
ni Allah.
Na nakiri
Na akili
Mtume Muhammad
Muhammad
ni mtume wa kweli na wa Mwenyezi Mungu.
Na wa kweli
Na wa Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Na Yesu
Na Yesu
sio Mungu,
sio Mungu,
bali ni mtume wa Mungu.
Bali ni mtume wa Mungu.
Basi hapo ndugu yangu utakuwa umeshakuwa Muislamu, unaweza tu ukachagua jina zuri la Kiislamu.
Nimechagua Abubakar.
Abubakar. Naam?
Ndiyo.
Basi mashallah, jina zuri sana hilo. Allah basi akufanyie wepesi, na kama kuna Waislamu katika mji wako basi fuatilia elimu za dini, au sehemu yoyote utayokwama unaweza ukatupigia Ustadh Shafii Online TV tukakupa maelekezo.
Ndiyo.
Na pia tutajaribu Naam?
Niweza kupata sauti. Niweza kupata sauti hapa kwenye simu.
Kupata?
Sikupata sauti kwenye simu.
Yaani maneno nilozungumza hujanisikia? Yaani nasema kwa sasa hivi unaweza ukaanza kusoma Uislamu, kwa maana kama mji wako wa Uislamu sehemu za madrasa zipo, basi unaweza ukaanza kujifunza Uislamu. Na kama utakuwa na changamoto yoyote kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, basi unaweza kutafuta Ustadh Shafii Online TV ukatuuliza, tukakuelekeza.
Nimesikia.
Na kama tutajitahidi kutafuta watu hapo, basi Waislamu wawe karibu na wewe katika mji wako. Umesema upo Kinshasa?
Ndio.
Maeneo gani Kinshasa?
Niko Mkankokolo.
Kokolo.
Ndio.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Bado tupo katika harakati zetu za kuhakikisha dini yetu ya Kiislamu inasimama. Na habari njema leo tumeweza kumsilimisha ndugu yetu kutoka nchini Kongo, kutoka Kinshasa, ambaye hapo awali alikuwa anaitwa Emmanuel, lakini kwa sasa hivi amechagua kuitwa jina la Abubakar. Sasa tulikuwa tunaomba kwa Waislamu haswa ama hususan ambao wapo katika mji wa Kinshasa, wamshikie mkono Muislamu mwenzetu huyu, kwa maana kumhakikisha anapata mahitaji yote ya dini yetu ya Kiislamu, kwa maana nazungumzia elimu na mwongozo na taratibu wa dini zetu za Kiislamu. Kijana namba zake zipo hapo juu kwa ambao Waislamu mko Kongo ama mko Tanzania, mnaweza kumsaidia kwa sababu anahitaji kusoma, anahitaji kujiendeleza na amesilimu kupitia Ustadh Shafii Online TV. Japo alikuwa anaupenda Uislamu zamani, lakini pia anatufuatilia, anakutana na mada mbalimbali kiasi ambacho kimemsababisha atoke upande wa pili na aingie katika dini ya haki ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hususan ambao mko Kinshasa, nafikiri tuna watu wengi sana ambao kutoka Kinshasa wanatutumia message inbox, tunazungumza nao. Basi na nyinyi mlibebe katika hili kumsomesha, kumfundisha Uislamu ndugu yetu huyu ambaye hapo awali alikuwa anaitwa Emmanuel, lakini kwa sasa amechagua jina la Abubakar. Shukrani sana, endeleeni kufuatilia Ustadh Shafii vipindi vyetu mbalimbali, na pia msisahau kutunga mkono. Bado Ustadh Shafii tuna upungufu wa vifaa, basi unaweza ukawasiliana na sisi kama unahitaji kutusaidia kupitia namba zetu ambazo zipo hapo juu ya video. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu. Shukrani sana.